Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na bado tuko katika barabara ya Nyerere. Lengo ni kuimaliza. Tumeanzia airport katika video ile ya kwanza na hii video ya pili tutaendelea mpaka tutakapoishia sijui wapi. Ya, lengo ni kufika maeneo ya Sigara. Ya, so usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na hapa nipo maeneo ya Jeti. Hiki hapa ni kituo cha daladala cha Jeti. Kituo cha mwendo kasi cha Jeti. Yeah. So hivi ndio kinavyofanana Jeti mwendo kasi. Yeah. Ni kituo miongoni mwa vituo vizuri. Ni miongoni mwa vituo vizuri sana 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 sana. Na kitu ambacho nimekipenda katika kituo hiki, unaona hii hapa hii. Hizi hapa ni alama za watu ambao hawaoni. Mimi zamani nilijua mapambo tu, kumbe sio mapambo, ni alama za watu ambao hawaoni. Kwa hiyo mtu ambaye haoni akikanyaga hapa anahisi. Ushaelewa eh? Kwa hiyo hii inamuelekeza moja kwa moja mpaka anaweza kupanda basi. Na hivi hapa ndio sehemu za kupumzika. Sehemu za kupumzika ukiwa unasubiria basi. Yeah. Mambo ndivyo yalivyo katika jiji la Dar. Yeah, na huku hapa ndo kwa hiyo unasimama hapa unasubiri gari. Na huku hapa ndio tunaita Nyerere Road kabisa. Yeah. So mambo ni mazuri kama unavyoweza kuona. Yeah. Yeah. Maisha ndivyo yalivyo. Tuendelee mbele. Jeti hiyo safi kabisa. Yeah. Ni kitu ambacho unaona hapa pameandikwa Jet Corner. Kitu ambacho mimi nakipigia chapuo kila siku ni kwamba tutunze hizi miundombinu. Hizi miundombinu hizi zinatengenezwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuzitunza. Ya, hizi miundombinu nilikuwa nasema zinatengenezwa kwa gharama kubwa sana. Tunatakiwa tuzitunze kwa wivu mkubwa sana vile vile, ili ziweze kusaidia na kudumu kwa miaka mingi kadri ambavyo imekadiriwa. Ya, sababu tukiwa tunaziharibu haribu hizi kwa makusudi, tunakuwa tunaitia tena hasara serikali, na si serikali, ni wewe mwenyewe ndio unakuwa unapata hasara, kwa sababu kodi ndio unakatwa wewe, inajengwa tena barabara, inafanywa repair tena vituo umeharibu kwa makusudi labda. Ya. Kwa hiyo so unaweza ukaona hiki kibao hapa kinakuonesha ukinyoosha unaelekea airport na ukikona hapo unaelekea Buza. Ya, na Buza ndio miongoni mwa sehemu maarufu sana katika jiji la Dar. Kwa hiyo ndio nilikuwa nasema kwamba tujitahidi tutunze hizi miundombinu zetu ambazo zimejengwa ili fedha zingine za zetu za kodi zisitengenezwe tena miundombinu kama ile ile. Ya, ifanye mambo mengine. Tuna mambo mengi bado ya kufanya kama nchi, kufungua fursa zingine, so tuzitunze ili liwe limeisha. Mimi napenda sana kitu tukikifanya kiwe kimeisha. Ya, kwa hiyo hili swala la barabara na vituo vya mwendokasi liwe limeisha. Sasa hivi tuangalie jambo lingine. Ndio wenzetu ambao walifanya ya nchi zilizoendelea walishamaliza kujenga kila kitu, sasa hivi wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo na sisi inatakiwa tuwe na tabia kama hiyo. So unaweza kuona mti huu hapa, mashallah, umekua kabisa, unauona huu? Ya, huu hapa umekua kiasi kwamba unaweza kujitegemea. Ya, na hii hapa, hiki ni kituo tena kingine cha petroli na CNG. So kwa wale ambao mlikuwa labda mna wasiwasi na mambo ya gesi, sasa hivi vituo vipo kila pahala. Kwa mfano katika video hii tu tulivyoanza, video ya kwanza ukiangalia tumekiona kituo cha kwanza pale airport, na hiki hapa ni kituo cha pili hapa kipo Jet Lumo. Ya, Jet Corner hapa. Kwa hiyo unaweza kaona eh?
Ya, mapinduzi hayo ni makubwa sana katika sekta hiyo. Kwa hiyo ipo alternative ya kufanya kuachana na mambo ya mafuta ambayo sasa hivi imekuwa ni hali mbaya kila sehemu. Hata nilivyoenda Rwanda nimeona pale bei ya mafuta ni mbaya sana. Yaani ile hela yao kwa mfano ukichanjisha kwa hela ya bongo ile ni hela nyingi kinoma. Yaani lita moja ya mafuta inafika hadi 6,000 au 5,000 nayo. Inategemea na rate. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba kwa jinsi gani ambapo mafuta yamekuwa ni pasua kichwa. So lakini kuna watu niliwahi kuwasikia, mtaniambia watu ambao mnamiliki magari, kuna watu niliwahi kuwasikia kwamba wanasema magari ya gesi hayana nguvu, lakini siwezi kukubaliana nao sana kwa sababu Dangote lori zake zile zinapakia tani 30 ya simenti na zimefungwa mitungi ya gesi mwanzo mwisho, hawatumii mafuta sasa hivi hizi lori mpya. Yeah, so kama hawatumii mafuta means kwamba gesi inaweza kupush na zile gari zinaenda mpaka huko mbali Ngara huko kote zinafika. Kwa hiyo hii naona kama ni excuse ambayo imetolewa na watu ambao hawajafanya research. Sijui, labda mnaweza mkaniandikie nyinyi hapo chini. Hili swala lina ukweli kwamba magari ambayo yanatumia gesi hayana nguvu ukilinganisha na yale ya petroli na diesel? Yeah. Kwangu mimi nasema hayana ukweli kwa sababu mfano hilo hapo lori hilo unaliona hilo linalokuja hilo ni la Dangote hilo. Unaona hiyo inatoka Mtwara kilomita karibia 560 mpaka hapa Dar es Salaam. Umeona imekula mzigo wa simenti hii, unaiona hii? Imekula mzigo wa simenti na inatumia gesi. Unaona ile mitungi pale kati ni gesi. Yeah. Kwa niandikieni hapo chini nijue hilo swala lipoje. Kama lile lori tu linaweza kutoka sehemu hizo zote kutoka huko Mtwara mpaka hapa na inaenda Pugu ile kwenye kupakia kwenye treni inatumia gesi. Kwa nini gari ndogo msemeti oh sijui nini hayana nguvu, na wakati gesi ndo rahisi? Yaani rahisi mno. Kilo moja ya gesi ni 1500 ambayo unatembea nayo. Ukiuliza watu wanaotumia gesi wanakwambia gesi unatembea nayo muda yani rahisi mno yani. Sio kwa nini watu hawataki kuchangamkia fursa. So niandikieni hapo chini. Yeah. Na kitu kingine ambacho nilifanya research nikauliza kwa wataalamu mbalimbali. Yeah, hapa ndio Jet Corner. Tunaendelea kupiga story. Kwa wataalamu mbalimbali ni kwamba hii gesi ni ipo hapa hapa nyumbani ambayo inatumiwa kwenye magari, ipo hapa hapa nyumbani. Nilijaribu kumuuliza mtu fulani fulani ambaye ni yupo kwenye kada hizo, akaniambia ni hii hii hapa hapa ya Songo Songo au ya Mnazi Bay na zingine zote. Kwa hiyo unaweza ukaona, na ndio maana imezidi kuwa cheap 1500, can you imagine? Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah. Kipande hichi kwa wale ambao hamfahamu, labda naweza nikawajuza kwamba kipande hiki cha kuanzia airport mpaka VETA kina warehouses nyingi, kina magodown hayo ndo tunaita, kina maduka, mamall ambayo leo tunayaona sasa haya. Kuna showrooms, kipande hiki chote. Yeah, kina viwanda. Yeah. So unaweza ukaona kuna Mitsubishi pale, kuna BYD, kuna Ho, Sinotruk. Kwa ndo wako maeneo haya hapa. Yeah. Barabara yote unaweza ukaona ndio imekuwa occupied na makampuni mbalimbali. Yeah. Kwa hiyo ni jambo zuri. Ni jambo zuri kwa sababu hizi kampuni zinakuwa zinatoa fursa ya ajira kwa wazawa. Yeah, na wazawa wanapopata ajira basi inakuwa tunapunguza njaa. Na njaa inapopungua manake tutaongeza kizazi cha Watanzania, tutakuwa wengi zaidi. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri. Unaona? Kwa hiyo Ni barabara ya kuelekea huko Vingunguti ama Kiwalani. Ya zege hiyo hapo. Lakini mimi ningekuwa nimepewa nafasi ya kushauri kuhusiana na mambo ya barabarani huku, ningesema kwamba wale wote wanaoharibu miundombinu ya barabara kwa makusudi walipe. Kwa mfano, kwa barabara ya Kilwa ile taa zote za usalama kama zile za juu pale zimevunjika, wamevunja. Mpaka nikajiuliza yule aliyopanda pale juu akavunja nani? Kumbe nimegundua ni yale magari ambayo yanakuwa yamebeba magari yenzake. Kuna magari yanabeba magari juu. Lile gari naona limezidi kile kipenyo, ndio inagusa pale taa. Ushele taa nyingi zimevunjwa, hasa kipande hiki cha kuanzia bandari mpaka Uhasibu. Ukienda ukiangalia taa zile za juu pale nyingi zimevunjwa. Ya, nikagundua kwa sababu nililiona gari moja siku moja limepita, nikasema kumbe ile ndio inasababisha ile. Unakuta gari afu imebeba magari makubwa tena juu hiyo. Ya. Kwa hiyo wale watu wale takiwa wakamatwe, walipe. Ya, kwa sababu sasa wanakuwa uharibifu. Hatuwezi kurudia kitu hicho hicho kila siku. Ya. So hivi ndivyo mambo yalivyo ndani ya jiji la Dar. Ya, na chuma ndio hiyo hapo, twiga mnyonge hapo anaingia. Hii ni Ethiopia Airways. Hiyo hapo. Twiga mnyonge. Oh, hii sijui ndo ngapi? 737 au ngapi hiyo Boeing hiyo? Inatua hapo minazi mirefu. Ya. Ngoja tujipange. Tutafute flight moja hivi ya kutolea ushamba. Ya, nataka tusafiri siku moja tuende nchi moja wapo ya kwa flight. Ngoja watu tutafute hela ili tukatoe ushamba. Mimi mambo ya kuhadisiwa hadisiwa kama haya siwataki. Lazima nikaone mwenyewe kwa macho. Ndo nilivyo, ndo desturi yangu. Mimi sio mtu wa kuhadisiwa vitu ambavyo naweza kuvifanya na vipo ndani ya uwezo wangu. Mandhari bado ninapumua na nina uwezo wa kutafuta hiyo hela. Tutapanda twiga mnyonge. Sitaki kupanda Bombardier. Nataka nipande Boeing. Bombardier haijakaa unyama, nataka nipande Boeing. Yaani sasa sana Bombardier ndio useme upande kama daladala za Buza. Mambo mimi sitaki. Boeing ni Yutong au Marco Polo Scania. Kwa hiyo ili upande Boeing lazima utafute flight ya international kuondoka kidogo, au kama kwa Tanzania utafute flight ndefu labda ya Mwanza ndio Boeing sometime inaenda, au Airbus ile. So ngoja tutafute. Kwa hiyo hii ndo sura ya Nyerere Road. Hii hapa ni part 2, unaweza ukaona. Ya, lengo nataka nikamilishe kuanzia airport mpaka Sigara ambapo tuliishia katika video kabla sijasafiri kuelekea Rwanda. So tukamilishe ili uweze kupata picha halisi ya namna inavyoonekana. Yeah. Lakini pia barabara hii hapa unaweza ukaiona kwa view ya juu, tembelea katika page ya Explore with Beltin. Amepiga shoot za drones, so unaweza ukaona pale namna gani inavyoonekana ikiwa kwa juu hivi. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukatembelea ukaona, hata Instagram yake ukatembelea ukaona ameweka zile shot za Nyerere Road kwa drones jinsi ambavyo inaonekana. Ni unyama sana. Hivi kwa chini hivi kuna vitu vingine unavikosa. Kwa hiyo ukiangalia kwa juu utaona ni unyama sana. Yeah, na hapa sehemu hii hapa inaitwa Sido. Kama ushawahi kufika Sido, kama unapajua ushawahi kufanya mitikasi mitaa ya Sido, ndo hapa. Hapa ndo Sido. Umepaona hapa? Na hapa ndani ni Pepsi. Yeah, Pepsi ya. Kiwanda cha Pepsi Tanzania ndo kipo hapa. Yeah. Na hiki ndo kituo cha mwendokasi cha Sido. Hicho hapo. Bado ni Nyerere Road. Yeah. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana.
Binafsi nimefurahi sana kuona sura mpya ya Nyerere Road. Miti imekubali she. Miti imekubali. Umeona? Kama huu ushakomaa unaweza kujitafutia maisha wenyewe huu. Umeona? Safi kabisa. Mambo ndo haya. Yeah. Tanzania is good, man. Yeah. Sera ya Tanzania hatushindani na yoyote. Hiyo ndo sera yetu kama taifa. Taifa la Tanzania kauli mbiu yake hatushindani na yoyote. Hatucompete na yoyote. Sisi tuna progress wenyewe. Kwa hiyo mtu yoyote asije akadhani kama labda sisi tuna compete na taifa fulani. Na sisi tuna compete sisi wenyewe katika kuiboresha, kuitofautisha jana na kesho ya Tanzania, jana leo na kesho, kwa sisi wenyewe. Yeah. Kwa mtu yoyote wala asiwe na wasiwasi, hatushindani na mtu yoyote katika masala ya hili na lile. Sisi tunaangalia sisi wenyewe tunaenda. Hiyo hapo ndege nyingine, hizi ndo ndege za kwenda Mafia hizi ndogo ndogo hizi. Hizi hapa. Mimi sasa hiyo. Yeah. Yeah. Kwa hivyo kitu ambacho kingine naweza nikakwambia ni kwamba ukiwa Dar es Salaam swala la kunavigate mji ni rahisi sana, kwa sababu kuna option nyingi za usafiri. Kwa mfano, wewe umepata flight ya kuelekea umepata flight labda unataka kusepa na unakaa maeneo kama umetokea mjini na labda hauna pesa ya ku request taxi mtandao na vitu vingine kama hivyo, unaweza kupanda daladala. Yeah, utapanda daladala ni shilingi 700 kutokea mjini. Can you imagine? Kutokea Posta, Mnazi Mmoja, Kariakoo, 700 kwa daladala za umma mpaka airport pale. Unashushwa mlangoni airport. Ukishuka unaingia airport, hamna mtu atajua kama umekuja na daladala. Unaingia ndani, isipokuwa tu ndo uwai upande daladala kwa kuwahi, kwa sababu si unajua usafiri wa umma tena. Uwai ili usije ukaachwa. Wewe ufanya boarding na mambo mengine kama check in. Yeah. Kwa hiyo yeah. Lakini kama vile una hela pia unaweza ukapanda taxi mtandao. Yeah. So Dar es Salaam inakupa option nyingi. Au unaweza ukapanda boda boda ikakushusha nje pale kama ndo una haraka ile, yani ile ndo umechelewa. Boda boda chap kwa anakushusha nje pale, wewe unatembea pale mwenyewe, utajua mwenyewe utakimbia utafanyaje. Yeah, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Na hawa hapa ni watu wa fiber. I think hizi ni internet au sijui. Hawa TANESCO sijui, TANESCO. Kama sio TANESCO hiyo basi ni fiber internet. Yeah. Pale mbele hivi ni Scania. Scania wamepata umaarufu sana katika Tanzania kwa sasa, to be honest, kwa sababu mabasi yao yamekuwa yakifanya vizuri sana. Mabasi yao yamekuwa yakifanya vizuri sana. Kwa hiyo wame take over. Ya, watu wamekuwa wakinunua sana mabasi ya Scania. Ya.
Kama hapa ni Vingunguti hapa. Yeah. Ukiingia huko hapa ni Markaz Vingunguti Kiwalani. Yeah. Kwa hiyo ukienda huko hapo unaenda Tabata. Ukinyoosha huko Tabata. Yeah. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Unaona kule kuna daraja lile la mwendokasi. Tusha kupanda pale. Ambapo chini pale inapita treni ya SGR kule darajani, unaona kule? Ya Tabata ukienda huko Vingunguti mpaka Tabata. Ya. Upande wa huku ukienda huko ndani nako kuna Vingunguti viwandani mpaka Kiwalani. Ya. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huku Ilala, huku hapa Temeke. Kwa hapo mbele tu Temeke. Ya. Unaona pale mbele kituo cha mwendokasi Vingunguti hicho hapo mbele. Tangu nimeanza video hii series hii hapa kwenye video ya kwanza mpaka hapa sijapata shida yoyote katika sidewalk. Hii ni jambo zuri sana. Ni mabadiliko makubwa sana. Yeah. Watu sasa hivi wanaheshimu sidewalk. Yeah. Umeona hapa sasa? Hapa hamna U-turn, unaona hapa? Hauruhusiwi kukona hapo. Inabidi uende mpaka kule mbele ndio ukakona uingie Tabata. Kituo cha daladala mwendo kasi Vingunguti iko hapa. Dustbin hizi hapa. Sasa hivi hamna excuse wazee. Ukichafua kukukamata hamna excuse. Dustbin mnaziona wenyewe zile pale. Ile dustbin umeiona ile pale. Pap. Alafu ngoja nikuonyeshe nyingine ilipo. Ni kama mita 70 hivi. Yeah, ni kama mita 70. Twende ukaione nyingine. Dustbin. Na hii tumeanza nayo airport. Dustbin zimeanzia airport mpaka huko. Yeah.
Nyingine hii hapa. Hii hapa, umeona hii? Ya, kwa hiyo hii nyingine hii hapa. Alafu nyingine ile pale ni kama mita 70 tu. Ya, umeona? Kwa sasa hivi tena kelele za dustbin katika Nyerere Road is closed. Tuende na kelele zingine. Oa, barabara ipo safi sana asi. Mimi mwenyewe na wewe mwenyewe si unaona? Kama hujaona angalia video iliyoanza ambayo tumeanzia airport kabisa mpaka hii hapa. Angalia, oa, iko vizuri. Barabara safi she. Sio utakuta chupa barabarani, yani pako safi kabisa. Hii ndio inavyotakiwa sasa. Yeah. Hapa sasa tuko pamoja. Safi kabisa. Yeah. Kongole kwa wote ambao wamefanikisha hili. Yeah. Dar es Salaam imekuwa nini? Poa. Dar es Salaam imekuwa unyama sana kwa sasa. Ukinyosha hivi hapo ndo hii ndo barabara sasa ambayo daladala zinaenda Kiwalani zinaingia hapo. Ya, huko ndo ukienda unaenda kwa Dumbalu, kwa Gude, Kijiwe Samli, Bombom, wapi kwingine, Tichimsa, Migombani. Ya. Huko. Na Kiwalani ni miongoni mwa maeneo ambayo yamebarikiwa vipaji. Kuna vipaji lukuki katika ukanda wa Kiwalani. Ya, ndio utakutana na wakina Young Lunya. Yaani watu wa hip hop wengi wanapatikana Kiwalani, na watu ambao wako majuu wengi pia wapo Kiwalani. Watu wengi sana. Kama na wewe ni miongoni mwao ambao mmeingia majuu kutokea Kiwalani, comment chini hapo. Ya. Watu wengi sana walisepa kutoka Kiwalani. Yeah. So ni mtaa ambao wa wasafiri, wanaitwa wasafiri. Yeah, ni mtaa wa wasafiri. Yeah, yani katika nyumba tatu, katika nyumba tano, nyumba tatu zina wasafiri Kiwalani. Yeah, wako viwanja. Wewe unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment. Aha. Kama na wewe ni miongoni mwa wasafiri ambao mmezaliwa Kiwalani. Iwe kwa Bitimsa, Bombom, wapi niandikie. Yeah, kwa Gude. Yeah. Yeah, so tunaendelea na hii pia tuishie hapa, alafu tumalizie ya mwisho sasa ambayo natumai itatufikisha katika destiny yetu ya sigara. Yeah, mimi naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni tour maalum kuiunganisha Nyerere Road, video za Nyerere Road kuanzia zile ambazo tulifanya kabla sijasafiri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumeanzia airport ambayo ndio destiny. Nadhani umeona mwenyewe jinsi Nyerere Road ilivyokuwa safi, na sasa hivi tuko hapa Karakana ndio tunamalizia video hii. Usiondoke, subscribe, like, comment and share. Tumalizie video ya mwisho ili tuweze kukamilisha sasa kipande chote cha Nyerere Road. Yeah. So hadi wakati mwingine. Pia unaweza ukanicheki katika Instagram yangu natumia official_Chinduli. Lakini TikTok natumia Navigator Chinduli, Facebook natumia Musa Mpende. Huko huwa naposti video ambazo zingine huku huzioni kutokana na sababu hii na ile. Kwa hiyo unaweza ukanicheki ukakutana na habari zingine huko. Lakini pia kama unataka mawasiliano yangu, ukiingia hapo katika Instagram yangu ya official_Chinduli utakutana na kinani cha WhatsApp pale, kialama cha WhatsApp, kikigusa tu direct utachati na mimi WhatsApp, au katika TikTok pale utaikuta namba yangu ya simu nimeiweka ya WhatsApp. Kwa hiyo unaweza tukawasiliana, tukabadilishana mawazo, ukanipa idea na vitu vingine kama hivyo, tutafanyia kazi. Hadi wakati mwingine, hala. Hapa ni Karakana.